Mapema wakati wa kuanza kwa zoezi hilo la upuliziaji dawa katika mabasi yaendayo mikoani, baadhi ya wahusika wa magari hayo wamehoji hatua za uchangiaji ili hali wapo waliokubaliana na zoezi hilo.
Kwenye upande wa kulipia huku waangalie, kwa sababu gari nyingine, kwa sababu sasa hivi biashara yenyewe sasa ishakuwa ngumu. 50,000 sasa hivi kuipata ni shida. Ni tofauti na gari za Tandahimba, kwa sababu Tandahimba kwa waga tunapiga bure.
Kuna malalamiko baadhi ya wamiliki kwamba hivi vitu wanasema sijui tumeshtukizwa na hivi pesa imekuwa nyingi na nini.
Maanake Ubungo sisi tulipulizia na stika ile pale tumepata, na huko na mkoa wa Mtwara tumepulizia.
Akifafanua kukamilika kwa taratibu hizo, mganga mkuu wa mkoa amechanganua upatikanaji wa fedha hizo, huku mkuu wa mkoa wa Mtwara amethibitisha kuwa kukosekana kwa bajeti ya zoezi hilo limelazimu wamiliki hao kuchangia.
Na hili zoezi linaendelea. Tumeanza na magari ya saa 12 hayo 30 na wamelipa hela once. Kwa hiyo hizo pesa hizo hizo zitatosha kuendelea kupulizia gari kwa mwezi mzima. Hawatalipa kila siku, ni kwamba wameshachangishana na wamejiorganize wenyewe, wana kamati yao, sisi ni wataalamu tunawasaidia. Kwa hiyo tuna pesa ambayo itasaidia kwa mwezi mzima. Ya kila gari wametoa 50,000. Ndio. Na jumla kwa sasa wana milioni 10 tayari wameshachangisha.
Hii kazi tunayoifanya haikuwa na pesa iliyotunzwa kwa ajili ya shughuli hii. Pamoja ni ushirikiano ambao tunaofanya kwa taasisi zote. Kadiri ya nguvu za wamiliki wa mabasi na serikali zitakavyokuwa zinaongezeka, ndivyo tutapeleka huduma hii mawilayani. Lakini abiria ni waombe tuchukue tahadhari. Tumeshahamasisha sana kuwa na mtu anaweza kuwa na sanitizer. Hata ukiwa na chupa yako ya maji na sabuni yako unaweza kunawa.